Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Ndugu zangu, tumekusanyika mahali hapa jioni hii ili kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi ambayo anatutendea sisi wanadamu. Kwa namna ya pekee jioni hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukiungana na taifa la Mungu, Jimbo Katoliki la Lindi, kuwajalia mchungaji mkuu wa jimbo ambaye yuko mbele yetu, Askofu Mteule Wolfgang Pisa. Naamini muda mrefu watu walikuwa wanasali kumuomba Mwenyezi Mungu awaletee mchungaji baada ya baba aliyetangulia kufikia umri ule ambao ni wa kustaafu, na hasa baada ya yeye kuonyesha nia kwamba sasa wakati wake umeshapita na yeye anatakiwa kupumzika. Hivi jioni hii ya leo, pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuletea mchungaji, lakini tunachukua nafasi hii pia kumshukuru Mungu kwa kumtunza kwa baraka na neema nyingi huyu ambaye sasa anastaafu, Askofu Bruno Ngonyani. Kwa mgeni wetu ambaye muda mfupi ujao kuanzia kesho atakuwa ndio mwenyeji wetu, watu walikuwa bila shaka wanajiuliza, askofu wetu baada ya mzee kustaafu atakuwa nani? Na maswali hayo yalikuwa bila shaka yanaulizwa kwa shauku shauku hapa na pale. Watu hawajui, pengine kuna wale binafsi labda walikuwa wanajiuliza na kumuuliza Mungu, ni mimi Bwana? Lakini wengine pengine wananyosha vidole labda kwa sirisiri, labda fulani, walioko ndani na walioko nje, kwa sababu siku hizi kanisa tunafahamu kwamba kwa ukatoliki wake Mungu anatoa mahali popote pale kwa yule ambaye anamteua. Kwa labda wengine wakasema labda fulani, labda fulani, labda fulani. Sasa udadisi huo wote kwisha, anajulikana huyo hapo. Lakini sikudadisi tu kwamba atakuwa nani, lakini baada ya hapo watu na hata mpaka sasa hivi wanadadisi atakuwaje, kwa mambo mengi tu, kwa mambo mengi na yote mema. Maana ni baba na kiongozi mkali, mpole, wengine wanasema mchapakazi. Je, mipango yake itakuwaje? Na kadhalika na kadhalika. Yote katika yote, huyo hapo. Ni juu yetu sisi tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kumwomba Mwenyezi Mungu kama tulivyokuwa tunaomba, na kwa namna ya pekee jioni hii ya leo kumweka yeye mikononi mwake, nasi pia tuungane naye kwenye hiyo mikono ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya utume ndani ya kanisa la Lindi na kanisa la Mungu kwa ujumla. Atuweke mikononi mwake ili tuweze kutimiza utume ambao ametuitia kwa pamoja. Huyu atakuwa ni baba kati yetu, lakini vile vile atakuwa ni mwenzetu kwa imani na ubatizo. Kama baba tunasema kwamba Mungu atujalie hekima, unyenyekevu kwake na utii. Mungu atujalie kumpa ushirikiano ili kama vile tulivyokuwa tukiomba, basi yale tunayopaswa kutenda tuyatende kweli kwa mafanikio. Hayo hayawezi kuja bila kujiweka mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Na mafanikio yote yale hayawezi kuwepo kupatikana bila Mwenyezi Mungu. Jioni hii ya leo Mtume Petro anasindikiza shukurani yetu hii kwa tafakari juu ya umuhimu wa neno la Mungu. Sehemu tuliyoisikia hapa iliyosomwa kwetu, Petro mtume anaelezea juu ya unabii ambao unapatikana katika neno hilo, lakini vile vile anaonyesha kwamba watu wanaozungumza nao kwa namna moja anawapongeza kwa sababu wamezingatia hilo neno, na yeye anaweka mkazo, maana amesema mwafanya vema kama mkizingatia. Lugha hiyo ingekuwa ya ukali kama wangekuwa hawazingatii. Anaelezea kwa nini kuzingatia neno la Mungu. Neno ni taa inayoangaza mahali penye giza. Neno la Mungu ni taa. Neno linaondoa giza. Neno la Mungu linafariji. Neno la Mungu linapokufariji, pengine uko kwenye mahangaiko, basi unapochukua ile Biblia ukasoma neno la Mungu au ukasikiliza neno la Mungu kutoka kwa mwingine, unapata ndani sauti ya Baba. Inaweza ikawa inakuelekeza, inakutuma au inakufariji. Petro anasema hili tulizingatie mpaka siku ile ya mwisho, kwa sababu ndilo ambalo litatuvusha kule ambako Kristo yupo, kuungane naye. Neno la Mungu ni la muhimu. Tunapokusanyika jioni hii ya leo katika sala hii ya Vespere ya jioni ya Dominika 13 pamoja na baba yetu mteule, kumbe tunafunguliwa ukurasa wa kipekee kabisa sisi hapa Lindi, bila shaka ni kwa taifa zima la Mungu. Neno la Mungu ni la muhimu. Neno la Mungu tuliweke mbele. Neno la Mungu liwe msingi. Hivi si tunafahamu juu ya utume wetu ni kulitangaza neno la Mungu. Humo ndani yake tunamjua Mungu, ndio tunampeleka kwa watu. Tunajua ujumbe wake, ndio tunatakiwa tupeleke kwa watu, utusaidie sisi na uwasaidie wengine. Sasa bila hilo itawezekana vipi? Liwe taa yetu, liwe taa ya wengine pia. Kumbe tunaanza katika msingi mzuri kabisa, neno.
Mimi ninachofikiri ni kwamba kuanzia leo, kama unayo Biblia huko nyumbani huitumii sawa sawa, rudi ukaitumie hiyo Biblia. Lakini kama hunayo, kuanzia leo jioni fikiria. Ikiwezekana Mungu akubariki, kukicha tu asubuhi itafute ilipo. Kwa sababu humo ndimo ambamo kimsingi neno la Mungu hupatikana. Ndio chakula chetu, ndio chakula cha kutulisha sisi. Sasa kama chakula kile wewe huna mahali ambapo kinapatikana ukajitwalia, utakula nini? Bila shaka utanyongea tu kila siku, utapata kwashakoo. Ni chakula cha kiroho. Tusikubali roho zetu zipate kwashakoo, ziwe na afya zikilishwa na neno la Mungu. Lakini vile vile bila hilo hatuwezi tukatekeleza kama alivyozungumza utume wetu, na hasa yale malengo ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea hapa duniani. Humo ndani tunamjua Mungu, humo ndani inatuwezesha kumpenda Mungu, humo ndani linatupa nguvu na maarifa ya kumtumikia Mungu, na linatupa tumaini kwamba hakika Mungu yupo na yeye ndiyo msingi wa maisha yetu, na yeye ndiyo lengo la maisha yetu. Kuna kesho Mungu anatusubiri. Bila neno tutashindwa kutekeleza kile ambacho Mungu ametuwekea hapa duniani. Lakini hata zile amri za Mungu ambazo ndio tunapaswa kuzishika, bila hilo tutazijuaje ili tuzishike? Ila tahadhari imetolewa kwamba hili neno linahitaji msaada, halitumiki tu hivi hivi. Ametuonya Petro, usije ukalitumia bila kiongozi, na kiongozi wetu mkuu ni Roho wa Mungu. Halafu wamezungumziwa hapa manabii, wateule wa Mungu, wale Mungu waliowachagua. Kama leo hii baba ameteuliwa, sasa anatumwa, anawekwa rasmi. Na kwa wale mamlaka sasa ya kinabii, mamlaka ya ualimu, mamlaka ya ukuhani, tofauti na kuzuka tu kila mmoja atasimama ni nabii kwa sababu amekuwa nalo neno la Mungu, amekuwa nalo Biblia. Kila mmoja atasimama atasema mimi ni kuhani, mimi ni mwalimu. Kumbe jioni hii ya leo, ndugu zangu, tunapo shukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa mchungaji huyu, tunapowekewa mbele yetu neno la Mungu ulio kiongozi wetu, ulio msingi wetu wa maisha yetu, lakini pia tunatahadharishwa lisitumike hivi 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 hivi, kila mmoja atatoka na kitu chake huko. Ni hatari, lazima liratibiwe vizuri. Mama Kanisa ndiye anayelisimamia kupitia hawa wateule wake. Tusije tukaangukia kwenye mikono ya manabii wa uongo. Kuna wale ambao watasimama, watalisoma, halafu baada ya hapo atasema Roho kaniongoza, Roho kanituma, anakueleza 1 2 3, wewe angalia utapatwa hiki na hiki na hiki na hiki. Mtakuwa mnatishana, sasa huu ni unabii wa uongo, nani kakutuma hivyo? Wapendwa, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kumuomba azidi kutujalia neema zake, tuzidi kuwa na hekima, tuzidi kumpendeza Mwenyezi Mungu, tukiishi kwa ushirikiano, tukiishi kwa upendo, tukiishi kwa furaha na amani pamoja na baba yetu huyu ambaye Kuanzia kesho rasmi atakuwa mchungaji wetu mkuu. Tumsifu Yesu Kristo.